Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu 33.
Mlango wa 33.
Adhabhu lighairi llahi shirkun, kuchinja kinyume na Mwenyezi Mungu ni ushirikina. An Tariq bin Shihabin, kutoka kwa Tariq mtoto wa Shihabi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, dakhala rajulul jannata fi dhubabin, aliingia mtu peponi kwa sababu ya nzi. Wadakhala nnara rajulun fi dhubabin, na aliingia mtu motoni kwa sababu ya nzi. Qalu, wakasema masahaba, wa kaifa dhalika ya Rasulallah, na ilikuwaje hivyo ewe mtume wa Allah? Qala, akasema mtume, marra rajulani ala qaumin lahum sanamun, walipita watu wawili kwa watu ambao wana sanamu. La yujawizuhu ahadun hatta yuqarribu lahu shay'an, halipiti au halivuki mtu yoyote sanamu hilo mpaka alichinjie kitu. Qalu li ahadihima, basi wakamwambia mmoja wao katika wale wapita njia, qarrib, chinja. Qala, akasema, laisa indi shay'un uqarrib, sina kitu chochote cha kuchinja. Qalu, wakasema, qarrib walau dhubaban, chinja hata kama nzi. Faqarraba dhubaban, basi akachinja nzi. Fakhallu sabilahu, wakamwachia njia yake aende. Fadakhala nnara, basi yule mtu akaingia motoni. Waqalu lilakhar, na wakamwambia yule mwingine, qarrib, chinja. Qala, akasema yule mtu, ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allahi azza wa jalla, sikuwa mwenye kumchinjia yoyote kitu chochote kinyume na Mwenyezi Mungu mtukufu. Fadharabu unuqahu, basi wakakata shingo yake. Fadakhala aljanna, akaingia peponi. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo imepokelewa na Ahmad. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Sanamun ma kana manhutan ala sura, ni lile ambalo limechongwa kwa sura. La yujawizuhu, la yamurru bihi wala yataaddahu, halivuki wala halipiti sanamu hilo. Yuqarribu, yadhbahu, achinje. Fi dhubabin, ay bisababi dhubabi, maana yake kwa sababu ya nzi. Anasirul maudhuu, vipengele vya mada. Khuturatu shirki mahama saghurati suratuhu, hatari ya shirki kwa vyovyote itakavyoonekana udogo wa muonekano wake. La yajuzu lilmar'i, haijuzu kwa mtu, ayastahina bishaiin minashirki, akidogeshe kitu au akidharau kitu kutokana na shirki au kutokana na ushirikina. Fahadha shakhsu, basi huyo mtu, innama qarraba lisanamin shay'an tafihan, hakika yeye alichinja kwa ajili ya sanamu kitu kidogo. Wa huwa dhubab, nacho ni nzi. Wa maa dhalika, pamoja na hivyo, faqad dakhala an-nara bisababi dhalika, hakika aliingia motoni kwa sababu yake. La mujamalatu fi amri tauhid, hakuna kusifia katika jambo la tauhid. La yajuzu lilmuslim, haijuzu kwa muislam, ayujamila almushrikina, kuwasifia washirikina, ala hisabi dinihim, kutokana na dini zao. Fayardha bisani'atihim, basi akawa naridhia juu ya vitendo vyao, au yafalu mithla af'alihim shirikia, au akawa nafanya mfano wa vitendo vyao vya kishirikina. Liannahu bidhalika, kwa sababu yeye kwa kufanya hivyo, yakunu minhum, anakuwa ni miongoni mwao.
Adhabaihu lilawliyai min a'mali ljahiliya, vichinjwa au kuchinja kwa ajili ya mawalini miongoni mwa matendo ya zama za kijahili au zama za ujinga. Innama arafahu jahalati lmuslimin, hakika yale waliojulishana au waliofundishana wajinga miongoni mwa Waislamu, wataarafu alaihi, na wakajulishana juu yake, min adhabaih ala adrihati lawliya, kutokana na kuchinja katika majengo ya makaburi ya mawali, wa ala almashahidi, na katika maonyesho, walqubabi, na makuba, fil mawasimi allati tuqamu bismi ulaika salihin, katika misimu ambayo husimamishwa kwa majina ya hawa watu wema, wa min sauqi albaqri walghanami, na kutokana na kuswaga au kupeleka ng'ombe na mbuzi, litudhbah hunaka, ili waweze kuchinjwa huko, haula adrihati salihin, pembezoni mwa majengo ya makaburi ya watu wema. Kullu hadha dhalalun wa batilun, haya yote ni upotevu na ni batili. Wa huwa minashirki, nayo ni katika shirki, fi ibadati llahi taala, katika ibada ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa min a'mali ljahiliyati lula, na ni miongoni mwa matendo ya zama za ujahili wa mwanzo, au ni miongoni mwa matendo ya ujinga wa mwanzo. Khulasatul bab, ufupishi wa mlango. Awalan, kwanza, adhabhu ibada, kuchinja ni ibada. Yajibu sarfiha lillahi wahdahu, inatakiwa afanyiwe Mwenyezi Mungu peke yake, au inatakiwa ibada hiyo ipelekwe kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Thaniyan, pili, anna dhabha lighairi llahi shirkun la yajuzu, hakika kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni ushirikina au ni shirki, haijuzu, maana yake haitakiwi. Thalithan, tatu, anna shirka, hakika shirki, khatirun, ni hatari, walau kana fi shay'in qalilun, hata kama itakuwa katika kitu kidogo. Rabi'an, nne, anna almuslima, hakika muislam, idha ashraka, pindi atakapomshirikisha Mwenyezi Mungu, wa huwa alimun bima yafalu, hali ya kuwa anayajua anayoyafanya, yuhbitu amaluhu, basi yanaporomoka matendo yake, wayubtilu islamuhu, na unabatilika Uislamu wake. Haithu dalla hadithu dhubabi, kwa namna ambavyo imejulisha hadithi ya nzi, anna rajula kana musliman, kuwa hakika mtu alikuwa ni Muislamu. Falamma qarraba dhubabu, pindi alipochinja nzi, dakhala bihi nnar, aliingia kwa sababu yake motoni. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.